Nikupe mambo manne. Kwa nini tunashukuru? Moja, tunashukuru kwa sababu ni Mungu ndiye atulindaye. Tunashukuru kwa sababu ni Mungu ndiye atulindaye. Kwenye Zaburi ya 121:7 na 8 anasema, nitakulinda utokapo, nitakulinda uingiapo, nitakulinda na mabaya yote tangu sasa na hata milele. Kolosai 3:3 anasema nimeficha uhai wako katika Kristo. Kwa hiyo kwa nini tunamshukuru Mungu? Maana yake uhai wako, maisha yako, safari yako, 25 ulipokuwa unasafiri, Mungu alikuwa anakulinda dhidi ya mabaya yote. Mungu alikuwa anakutetea dhidi ya mabaya yote. Ndio maana wewe uko salama wakati kuna wengine wameondoka. Haleluya. Nasema tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa imani. Kwa maana nyingine, tunalindwa na nguvu isiyoonekana kwa macho. Amina. Alikuwa anafunguliwa, Petro akatolewa. Nini kinafanya gereza ile lifunguliwe? Nini kinafanya Paulo na Sila watolewe kwenye ile gereza? Tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Amina. Tunamwona Gehazi pamoja na Elisha. Maandiko yanasema wakati wakiwa kwenye hema, ghafla wakakuta wamezingirwa. Gehazi akatoka akakuta tayari kambi yao ama hema lao tayari limezingirwa. Maandiko yanasema akasema, ole wetu bwana wangu, akarudi kwa spidi ndani. Ndipo maandiko yanasema akasema, Mungu wewe mfungue macho mtu huyu, maana akisema walio pande wetu ni wewe. Kwa hiyo niseme 2026 walio pande wetu.